Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 13. Tutakwenda kusoma mistari miwili tu. Tutaanza 20 na tunamaliza 22. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa tayari atakwenda kutusomea.
Kutoka 13, 20 na 20 na ngapi?
Anza 20 na unaishia 22.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Kutoka 13, 20, 22. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ni Kutoka 13.
13
13 20 hadi 22.
Inasema hivi: nao wakasafiri kutoka Sukosi wakapiga kambi Etamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano ya nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaketi chini, na ninajua ya kwamba ni Mungu ambaye ameweza kuandaa muda huu ili tuweze kusikia neno la Mungu. Neno letu ambalo tutazungumzia siku ya leo linasema ya kwamba tembea na Yesu nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema tembea na Yesu nyakati zote. Mahali ambapo tumekwenda kusoma ni habari za wana wa Israeli kipindi wanatoka Misri. Na kipindi hicho kilikuwa kipindi kigumu sana. Habari za wana wa Israeli kila mmoja anazijua, jinsi walikwenda kuteseka na jinsi Mungu alivyowatoa kule, wakapita bahari ya Shamu. Lakini sasa mahali ambapo tumekwenda kusoma ni kipindi wamekaribia jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wengine hawajui jangwa ni kitu gani. Sijui kama mtumishi unaweza kutuonesha jangwa ili liweze kutusaidia kwa wale ambao hawajawahi kuona jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi wamekaribia kwenye jangwa, walipiga kambi pale kwa sababu walikuwa ni watu wengi. Walikuwa watu zaidi ya 600,000. Hapo tu tunahesabu tu ni wanaume, lakini kulikuwepo na wanawake na kulikuwepo na watoto. Walipiga kambi karibu na jangwa. Na kipindi walipokuwa pale, Biblia inasema ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alikuwa pamoja nao usiku na mchana. Na usiku Bwana alikuwa akijidhihirisha kwao kama nguzo ya moto. Yaani wao walikuwa hawajiongozi peke yao, walikuwa wakiongozwa na nguzo ya moto usiku. Ina maana wanapokwenda, lile nguzo la moto linaendelea kutembea, na lile nguzo la moto linaposimama, na wao wanasimama. Na wanapoamka mchana, walikuwa wakiona nguzo ya wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile wingu Lile wingu linapotembea na wao wanatembea. Lile wingu linaposimama na wao wanasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunapenda tuseme kutembea na Yesu nyakati zote. Kwa nini tuseme kutembea na Yesu nyakati zote? Kuna muda sisi Wakristo huwa tunakuwa Wakristo tunapokuwa mchana. Kama unavyotuona sisi wote hapa, kila mtu amenyenyekea kabisa, kwa sababu ni mchana, kila mtu anamuona. Na vile vile tunapokuwa katika furaha, kila mtu anakwenda kuonekana kuwa Mkristo. Tunapokuwa na vitu vizuri, tunapata vitu vya thamani katika maisha, huwa tunakuwa Wakristo kwa sababu ni mchana, kila mtu anatuona. Lakini sasa inapokuwa usiku, watu wengi huwaga tunabadilika. Sehemu ambapo kuna giza, kwa sababu usiku ni sehemu ambayo ina giza, watu hawakuoni. Na wengi tunapokuwa katika giza, sehemu ambazo hatuonekani, tunakuwa tunajiondoa kwa Kristo, tunakuwa watu wengine. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Hiyo ni hali ambayo tunaiona usiku na mchana. Na ndio maana wewe uliye hapa usishangae unaposikia mtu amebatizwa alafu anafanya vitu vya ovyo ovyo. Usishangae. Ni kwa sababu anakuwa mchana anakuwa ni Mkristo. Kanisani anakwenda, anamwimbia Mungu, lakini ikifika usiku hapa anaona mtumishi yuko hapa, Eraja yuko hapa, mama pasta yuko hapa, mwingine nani yuko hapa, anaona Kristo yuko hapa, hawanioni, ngoja nifanye mambo yangu. Na ndivyo ilivyo Wakristo wengi. Tunakuwa Wakristo tunapokuwa mchana, lakini inapokuwa usiku tunakwenda kubadilika. Sasa wana wa Israeli wao walikuwa wakiongozwa usiku na mchana. Sijui wewe unaongozwa muda gani? Hebu muulize aliye karibu yako, unaongozwa muda gani? Tuwe Wakristo nyakati zote. Tuwe Wakristo kila muda. Hata tunapokuwa katika shida, kwa sababu shida ni kama vile uko usiku. Kipindi una furaha utaona watu wote wanakuja kwako. Lakini unapokuwa katika giza kama usiku, hautaona mtu yeyote. Unakuwa peke yako. Utakuta wengine wanakutoa eh, bwana pole bwana. Na huko anakula soda, wewe unaendelea kuhangaika tu. Ni wakati wa usiku. Lakini ujue muda huo ni muda wa wewe utembee na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nimepata shida hii, shida sijui nani ndo atanisaidia. Kuna yule ambaye atakusaidia. Kuna yule ambaye yuko pamoja na wewe. Kuna yule ambaye atatembea na wewe. Kila siku huwaga natamani kanisa hili la Golgotha tuwe watu ambao tunatembea na Kristo kila muda. Yaani unapotembea watu waone ni barua ya Kristo. Watu wanapoona popote unapokwenda, hata namna yako ya mavazi, hata namna yako unavyoishi, ukose usikose, uwe na kidogo uwe na kikubwa, unamrepresent Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi waga tunajisahau. Utakuwa mwimbaji sasa hivi, lakini ikifika kwenye simu usiku unaanza kufanya vitu vya ovyo ovyo. Unasikia kesho mwimbaji amebeba mimba. Usiku atembei na Kristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bonge la mtumishi, unafanya kazi ya Mungu, lakini kusikia fulani amefungwa, yuko wapi? Alitandika bibi yake mangumi. Wewe ni Mkristo mchana, lakini ikifika usiku unabadilika. Hauna yule ambaye anakuongoza. Na ndio maana ningeomba kanisa tuwe watu ambao tunaongozwa na Yesu kila muda. Sijui DJ unaweza kutuonesha hilo ni jangwa, ni sehemu ambayo hauwezi ukapata maji, hata miti inakuwa ni midogo midogo. Kwa hiyo sio sehemu ambayo iko sahihi kwa binadamu kuishi.
Lakini waliishi mahali hapo kwa sababu walitembea na Mungu nyakati zote.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata tunapokuwa katika magumu katika nchi ya Marekani, hata tuteseke, hata tuwe katika furaha, sisi tuwe na Yesu muda wowote.
Amen.
Unapokuwa kazini unakuwa na Yesu, unadunda naye. Unapokuwa katika shida, dunda na huyo Yesu, kwa sababu tunajua wapi tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unaposoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ukianza mstari wake ule wa ukisoma Mambo ya Nyakati sura yake ya 29 mstari wa 15 inasema ya kwamba hapa duniani sisi ni wageni tena ni wasafiri. Kwa hiyo unapokuwa hapa duniani ujue kwamba haujafika. Kuna wengi wanafikiri tumefika Marekani basi tumefika, lakini nakwambia bado wewe ni msafiri, uko katika matembezi. Hapa duniani ni kama vile njia tu. Hii ni njia. Kila mtu anasubiri basi yake itafika saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo ngumu, lakini ulipokee kama lilivyo. Hapa duniani usijifanye wa ajabu, ujue wewe ni mtu wa kawaida sana. Yaani hapo wewe ni mtu wa kawaida, yaani uko katika njia. Kila mtu anasubiri basi itafika muda gani. Na ndio maana maandiko yanasema magari ni mengi. Kuna wale watasafiri asubuhi, kuna wengine watakuwa wamelala, unasafiri basi yako imefika. Kuna wengine yuko kazini, haukuagana, uliaga mke wako unaenda kazini, lakini unapokuja huko ni taarifa nyingine, kwa sababu sisi ni wasafiri. Kwa hiyo sisi tunapozungumzia kutembea pamoja na Kristo ni kwamba tunajua ya kwamba sisi ni wasafiri. Na ikiwa sisi ni wasafiri, huyu Yesu tutatembea naye namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakwenda kutusaidia kutembea na Kristo nyakati zote ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nitaomba mtu mmoja aweze kutusomea maandiko haya kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Mtu mmoja asome Zaburi ya 19, soma mstari mmoja tu wa 105, na mwingine anaweza kusomea mstari wa 130. Wale walio tayari wanaweza kusomea hapo. Zaburi 119 mstari wa 105.
Zaburi ya 119 mstari wa 105 nasema hivi:
Unasemaje baba?
neno lako ni taa ya miguu yangu
Bwana Yesu asifiwe sana.
na mwanga wa njia yangu. Amen.
Amen. Kwa hiyo Luka 1:30.
Satranti inasema hivi: kufafanusha maneno yako watia nuru
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
na kumfahamisha mjinga. Amen.
amen. Kwa hiyo sisi kama Wakristo ni lazima tupende sana neno la Mungu. Nyakati hizi watu wanadanganywa sana kwa sababu hatupendi kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu lasema, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna taa zingine ambazo hazikuwa na mwangaza. Unaweza kununua taa lakini haina mwangaza. Lakini neno la Mungu ni taa ambayo ina nuru. Kwa hiyo unaposimama katika neno la Mungu, unasimama katika nuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa kila siku na neno la Mungu ndani yako, wewe hata unapokuwa usiku unajua huu hata ni usiku, unajua huyu ni mke wa ndugu Blaise, kwa sababu wewe una nini? Una nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa kwa mtu ambaye hana neno la Mungu, yani haogopi chochote, anaona kila sehemu anaweza akaparamia tu. Lakini wale walio na neno la Mungu wanatembea na nuru, popote wanapokwenda wanaona. Mtu ambaye neno la Mungu haonagi. Na ndio maana usishangae unaenda kanisani na watu, lakini unaposikia taarifa huko ni taarifa za ajabu ajabu, kwa sababu neno la Mungu ndani yake aliwaki, alina mwangaza. Na ndio maana Wakristo ni lazima tuwe na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuangazia kila sehemu tunapokwenda. Na ndio maana unapokwenda, hata umetoka hapa unakwenda state nyingine, unajua mimi ni mme wa mtu, kwa sababu neno la Mungu linakuangaza. Wewe ni mwimbaji, unajua mimi ni mwimbaji, namtumikia Mungu. Hata shida zinapokuja, hata kunapotokea majaribu, lile neno la Mungu linakuangaza. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia ili kutembea pamoja na Kristo. Haleluya kanisa.
Amen.
Na ndio maana hata uimbe namna gani, hata unene kwa lugha, kama neno la Mungu alipo ndani yako ni sawasawa na bure. Yaani ni sawasawa na bure kabisa. Neno la Mungu ndilo litakuangaza. Hata jambo lolote linapotokea, neno la Mungu linakupatia nuru. Kule nyumbani, kwa sababu tuliishi sehemu ambako kulikuwa miti sana. Sasa kuna vitu ambavyo utaona ya kwamba nuru haikuagi sehemu, yaani sehemu ambako kuna nuru na giza vinakuwaga viko tofauti. Ukitembea usiku utaona vijana wawili wamesimama kwenye mti usiku. Sasa wakiona mwanga, ni lazima ile eneo ambao mwanga unapita, ni lazima watajitoa, wanajiingiza sehemu nyingine, kwa sababu wanaona mwanga. Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo yeyote yule unayesimama katika neno la Mungu, ni lazima wewe utakuwa unaangaza. Mahali ambapo pana giza utaangaza. Na sehemu yoyote ambayo ina giza ni sehemu ambapo kunakuwa na roho ya kishetani. Ni kama vile mimi naishi na ndugu yangu, alafu namuona anafanya vitu vibaya, yuko katika giza, lakini kwa sababu nakuwa na neno la Mungu utamwangazia ndugu yangu, hapa hapana, kwa sababu una nini? Una mwanga, na mwanga ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Wakristo mara nyingi wanaonekanaga ni wabaya. Ukizaliwa na babako mzazi akiwa Mkristo ambaye ana neno la Mungu, utasema nakuchukia. Utasema baba hanipendi tu hapa, huyu mama yangu ananichukia. Yaani unapenda uende saa 2 za asubuhi urudi saa 9 za usiku, na mama akwambie ya ingia mwanangu. Na ndio maana watoto wengi wanasemaga baba anichukii, baba na anipendi. Yaani kutakuwa mmoja kati ya wazazi ambao atasema huyu anipendi. Utakuta yule ambaye anasema hakupendi ndiye anayekushauri katika neno nzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasemaga ni ushuhuda ambaye nilikuwa yani ananisumbua, alikuwa ni mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wazazi ni lazima mmoja, kama unaona mwenzako ameregea, wewe shika nyundo kabisa. Bila hivyo watoto wanaharibika.
Ndio.
Na mara nyingi mtoto anakimbilia sehemu ambapo anaona pana weakness, yani pana sehemu ambapo unaona kama vile kuna regea regea hivi. Mtoto anapenda sehemu kama hiyo sana. Lakini sehemu ambapo kuna nguvu, ambapo kunapenda kukunyoosha, ananichukia tu. Mama mbaya. Yaani unapiga usingizi ile asubuhi anakuamsha. Huyu mama naye namna gani? Kila mtu atakuwa Mkristo hapa. Bwana Yesu aturumie sana. Yaani unaanza kufyonza chumbani.
Unafyonza mama yako. Napenda kusema tuwe watu ambao tunapenda neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuangaza popote tunapokwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusiposimama katika neno la Mungu tutaanguka kila siku. Na ile alisemaga kila siku, mtoto wa Mungu, tuwe watu ambao tunampinga shetani katika njia zote. Yaani unapoona jambo la giza ambalo aliendana na mapenzi ya Mungu, hebu kataa bila kuangalia mtu kwenye sura. Hata kama ni mzazi wako, mwambie baba, he's no, this don't do that. Si ndivyo Waingereza? Baba, usifanye hili, litatuingiza pabaya. Na watoto, baba wazazi wengine wanafanya vitu vya ovyo ovyo, lakini anapenda watoto wasimwambie. Ukimwambia unakuwa mkosa adabu. Hata tuseme hili na sisi watoto, si ndio watoto? Ya, kumbe ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nakwambia Biblia inasema ya kwamba ukisoma Yohana sura yake ya 7 mstari wa 7 inasema ulimwengu siku zote utatuchukia. Na hutatuchukia kwa sababu ya vile tunavyosema, ni kwa sababu walimkataa Kristo. Watu hawapendi nuru. Na ndio maana unaposimama katika kweli kila siku utakuwa adui. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini neno la Mungu linasema hata watu wakuue, hata watu wakupige mawe, Biblia inasema katika Ufunuo 17 mstari wa 13 nasema heri wafu wafao katika nani?
Bwana.
Katika Bwana. Kwa hiyo simama kila siku katika neno la Mungu. Angaza kila siku mahali ambapo hapastahili. Ambia watu hapastahili. Mke wangu hili alistahili. Hey, haunipendagi. Hey, kama sikupendi ndio unaona sawa, lakini hii sio ukweli. Hata mke mwambie mume wako, bwana yangu hii sio ukweli. Na sisi wanaume tuna tabia hata tunafanya vibaya, tukishikwa vizuri waga hatusemi. Sio hivyo mama? Hatusemagi sisi, utakuta kweli. Lakini moyoni unaona ni ukweli, ananipiga bomu leo. Lakini ninachopenda kusema ili tuingie mbinguni, kwa sababu ndiyo nchi ambayo ni ahadi, tusimame katika neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo la pili, ili tuingie mbinguni ni lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Kila siku Mkristo uwe na Roho wa Mungu ndani yako. Kila siku uwe na nguvu za Mungu ndani yako. Na kwa sababu ya muda tungelisoma maandiko, kwa sababu muda tunakwenda, ila unaposoma katika kitabu cha Yoheli sura yake ya 2 mstari wa 28, pale kuna utabiri ambao tuliweza kuona. Yoeli alitabiri ya kwamba kuna siku ambazo Bwana atamimina Roho wake, wana wenu watatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siku hizi utabiri haupendi kwa sababu ya nini? Wengi waliojiingiza huko ni Wafarisayo. Na ndio maana hata Roho akitabiri hapa tunaanza kuona kama watu wengine tutaona ni vitu kama ni vya uongo vile. Lakini ni maandiko na tunaviona watu wanatabiri, lakini hatuvielewi kwa sababu wengi ni waongo. Waongo wamejiingiza huko, lakini ni utabiri ambao Bwana aliweza kusema atamimina Roho wake.
Amen.
Wazee wetu wataota ndoto na vijana wetu watafanya nini?
Utapata maono.
Wataota maono. Na wanawake na wanaume, sisi sote tutakuwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Na hivyo tuliona kipindi wa mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu. Unaposoma Matendo ya Mitume sura yake ya 2, walijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo Wakristo tunatakiwa tuongozwe kila siku na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu hanunuliwi. Hauwezi ukanunua Roho Mtakatifu kwa pesa. Kuna mtu mmoja katika Matendo ya Mitume aliitwa Simoni. Alivyoona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, na yeye alitamani, jamani, niwapige hata pesa na mimi mnipatie. Na siku hizi watu wengine wanafikiri akienda shuleni kusomea Biblia ya kwamba atakuja na Roho Mtakatifu huko. Uongo. Inawezekana ukaja na upumbavu. Bwana Yesu aturumie sana. Roho Mtakatifu hanunuliwi. Ili uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, kitu cha kwanza, amini neno la Mungu. Jambo la pili, tubu. Watu wengi hawataki kutubu. Na unapotubu, hebu batizwa. Itakusaidia Roho Mtakatifu kuishi ndani yako. Na unapobatizwa, hebu sasa ongozwa, chukua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu awe ndani yetu, tutatembea kila siku na Kristo. Neno la Mungu linapokuwa ndani yetu, kila siku tutakuwa tunatembea na Kristo. Wana wa Israeli walitembea na Yesu Kristo, walitembea na Mungu usiku na mchana. Na sisi kama vile wa Kristo, ili tutembee na Yesu nyakati zote, tuwe na neno la Mungu na tuongozwe na Roho Mtakatifu. Na hapo tutampinga shetani. Shetani hapingwi kwa maneno. Shetani anapingwa, jambo la kwanza, kwa ukweli. Ukipenda upinge shetani ndani ya nyumba yako, simama katika kweli. Ukipenda umpinge shetani ndani ya kanisa, simama katika kweli. Na usiogope mtu yeyote, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tumwogope yule aliye na uwezo wa kuua nini? Roho na mwili. Unaposimama katika kweli, hata ndani ya kanisa, unampinga shetani. Jambo la pili, unaposimama katika haki, unapinga shetani. Na unaposimama katika imani, utakuwa kila siku unampinga shetani.
Amen.
Unaposimama katika neno la Mungu, utakuwa kila siku unampinga shetani. Na unaposimama katika maombi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame tuombe. Asante Yesu, tunakushukuru. Tunasema.